Ni aje bro?
Poa sana.
Uko fiti?
Mimi niko sambamba sana.
Karibu nyumbani mazee, umetuleta nini kutoka kwa Trump?
Then niko na story mob sana bro.
Eh?
Usiwahi travel alafu leta watu vitu.
So ndio tuambie sasa umetuletea nini kutoka kwa Trump?
Travel and come with a lot of story.
E.g, e.g.
Mushene. Mushene tu mob.
Eh?
AG kama wasichana wazungu wanaweza.
So ni kama yani umeacha wakamba wenzako si? Eh?
Bana, bro unachoma.
Ah, sijachoma, sijachoma. Na unajua tena uko na mtu. Unajua uko na mtu.
But nimekuja na the only thing that I can say nimekuja nayo is that I've learned a lot of things when it comes to comedy, to entertainment industry and all.
Eh? Eh. A lot, eh? Mm.
And it's not like this is the last time that I'm going. I'm going back in one month's time.
Okay, sawa sawa. Nini unapenda kati ya viatu na saa? Between a watch na shoes, yeah.
Kati ya viatu na saa napenda viatu.
Why kiatu?
Napenda viatu. So kiatu I think for some reasons inapeaga mtu confidence.
Mm.
Ukiwa umepiga kiatu fiti ama hata kama hujachanua nywele uko tu sawa.
Sawa sawa. Naona jacket hapo inspired by MJ. Was he your inspiration ama vipi? Michael Jackson.
Nilinunua tu nguo, si ati nilienda na
Na ulinunua California, Los Angeles, Nevada.
No. This one ni kuna boy wangu anaitwa Vosti. Kuna boy wangu anaitwa Vosti ndio nipatie nguo yangu.
Aha. Aha. Okay, sawa sawa. Kuna hii saying inasema a man is incomplete without a belt, right?
What?
A man is incomplete without a belt.
Haya.
Unakubaliana nayo?
Hapana, hiyo ni mushene. Sasa mimi sina.
Na ndio
Ngoja kwanza.
Sawa sawa. Which perception did you have ulipokuwa unaenda USA na ulipofika kule you are surprised haikuwa hivyo kuhusu USA?
To be honest, I didn't have a perception.
Ah.
I didn't have a perception. I'm not that guy who I didn't have a perception.
Hujaisikia zile stories sijui
I nimesikia story but I didn't.
story gani uko umesikia?
Oh, kuna racism.
Eh. Now did you encounter any racism?
No, actually
Ama alikupenda kwa sababu ya nywele?
that's true. Most of the white people that I met, they liked my hair.
Eh.
They liked my hair.
Okay. So when was the last time umechat na Kevin Hart?
Leo asubuhi.
Ati jana asubuhi.
Leo asubuhi.
And what was the thing that mlichat?
No, Kevin Hart is not that kind of an artist that you chat with everyone. He's a superstar.
Eh.
He's a mega superstar.
Okay, sasa.
By the time you even talk to him, utakuwa umeuza ploti kadhaa.
Sawa. Still on Kevin Hart, eh? We have seen him producing movies, acting. Do we also see you doing the same, moving towards the same direction?
I am doing the same thing.
Mm.
Me and Eric Omondi, we've been doing that for a while now.
But unajua zile ambazo mnafanya ni za dakika dakika kadhaa. So I'm talking about movies.
Of movies. Okay.
Eh, movies.
Yes. Yes, that's the direction we are heading.
Okay, sasa
That's the direction we are heading.
thanks for your time, man.
Asante Black.
Karibu.